Ikiwa leo ni Ijumaa ya Machi 21 mwaka ni 2025, siku tulivu kabisa, na kama kawaida leo hii tumemtembelea tena ndugu yetu Mohamed Makawila kuhusu kuzungumzia mambo mbalimbali. Tumesikia matamko ya wazee, lakini pia tumeshuhudia Young Africans katika kipindi hiki cha mwezi mtukufu wa Ramadhani, Young Africans wamekuwa na matukio mengi wakifanya muhimu yakiwemo kufuturisha watu. Lakini kabla ya kuendelea na ndugu yangu Mohamed Makawila, nikukumbushe kwamba maduka yetu ya Kwa Mchina Store yanakuletea ofa kabambe kuelekea sikukuu ya Eid al-Fitri pamoja na sikukuu ile ya Pasaka. Wanakwambia Kwa Mchina Store pata jinzi kali kabisa kwa shilingi 17,000, t-shirt nzuri na za rangi mbalimbali kwa shilingi 10,000, viatu vya kike na vya kiume kwa shilingi 10,000, mashati mazuri kwa shilingi 10,000, lakini pia jipatie jezi za timu mbalimbali kwa shilingi 10,000 tu. Maduka yetu yanapatikana Dar es Salaam, Mbezi Luis, roundabout ya Kinyerezi, karibu kabisa na sheli ya Mount Meru. Lakini pia tunapatikana Dodoma, katika stendi kuu ya mabasi ya mkoa ya 88 ndani ya jengo la Dig In Terminal Lodge. Kwa maelezo zaidi piga namba 0753788977. Nikukumbushe kuwa ofa hii ni maalum kabisa kwa ajili ya sikukuu ya Eid al-Fitri pamoja na Pasaka. Makawila, kwema kaka?
Kwema ndugu yangu, niambie.
Mzima upo?
Namshukuru Mungu kumekucha sana.
Leo mapema kabisa mjini hapa.
Mapema kabisa tupo kwenye viwanja hivyo maeneo ya Kariakoo hapa kwenye kupambania pambania riziki. Yes.
Wiki hii mapema kabisa Jumanne tulikuja tulizungumza kuhusu mambo ya dabi yaliyovunjika, matamko yaliyotoka, lakini pia Makawila tumeona katika mwezi huu mtukufu kumi hili la pili, Young Africans wamekuwa na matukio mengi. Kwanza Young Africans wamefuturisha mara tatu. Wamefuturisha kule Masaki, wamefuturisha Yanga Princess, tumeshuhudia pia Yanga juzi tu wamefuturisha hapo Jangwani. Matukio haya kwa Young Africans yanajenga taswira gani? Lakini pia tumeshuhudia Young Africans wamekuwa wakijitolea mara kwa mara kwenda kusaidia mpaka vituo vya watoto yatima.
Hilo la kusaidia sawa, lakini hilo la kufuturisha lina ulakini kidogo. Nafikiri labda zingetumika lugha za kusema Yanga wanawapa watu chakula usiku. Yes, kwa sababu ni Ramadhani sasa wanahusisha na futari, vitu ambavyo vinakuwa sio sahihi. Unaposema futari kwenye mwezi wa Ramadhani maana yake unawalenga wafungaji. Sasa sidhani kama wale wanakwenda pale kwenda kula kile chakula ni wafungaji. Kwa hiyo ukiita futari inakuwa sio sahihi. Mimi nafikiri kwenye matukio haya ya watu kupewa chakula usiku sio kufuturisha. Kufuturisha maana yake lazima ulenge wafungaji, na wafungaji gani unawalenga? Huwezi kwenda kumchukua eti kuna mfungaji kafunga yupo hapa Kariakoo hana pesa ya kufuturu, wewe kwenda kumchukua mtu kwa Masaki pale ana gada milioni 300 400, unampa kadi alafu unasema yeye hamna futari, hamna suna futari namna hiyo. Suna futari ni kutafuta wale watu ambao wanaonekana uchumi wao kidogo unakuwa uko chini ili ukafutarisha wakiwa wamefunga. Sasa wale wanakwenda pale kina Godi Yanga kina Kevo, wale Waislamu wale. Hiyo sio futari. Iko ni chakula cha usiku ambacho viongozi wa Yanga na wanachama wao wanakaa na wanapeana, ni aliko anaenda nakula. Hamna futari. Hiyo sio futari. Yanga hajawahi kufutarisha. Ni trending tu, na watu wengi huwa wanatumia hii lugha sana kwenye mwezi wa Ramadhani.
Unasema? Makawila, Yanga hawajawahi?
Hajawahi kufutarisha. Futari sina ina njia zake bwana. Hii futari maana yake lazima yule mtu anayepewa yeye ni mtu ambaye amefunga mchana Ramadhani, hajala, maana yake amejizuia. Sasa unaenda kumpa mtu ambaye mtu amekula kitimoto mchana, usiku unaenda kumpa kuku wa kuchoma, anasema futari. Futari kafunga sasa huyo.
Lakini kuna wengine pia walifunga pale.
Kina nani sasa? Sasa tunamwambia kina Godi Yanga, kina John nani wameenda pale, mtu anaitwa John anaitwa Paulo. Sasa amefunga nini? Si ndio amepelekewa kadi yao?
Tumeona
Maana yake ingekuwa ni futari wangepelekewa wafungaji. Kwa mfano sasa tuzungumze hapa. Tunaposema tunasema tunakwenda kusaidia watoto yatima. Sisi tunakwenda kwenye vituo vya watoto yatima. Maana yake sisi tunataka kufuata walengwa. Sasa unaposema unafutulisha utakuwa wape kadi watu gani? Si waliofunga. Sasa unapoenda kumpa kadi mtu kala nguruwe mchana usiku unaenda kumpa futari jioni una chakula unasema futari.
na wao walifunga kwa Kwaresma.
Hiyo kina nani?
Godi Yanga.
Wakristo hawajizuii kula. Hakuna funga Wakristo wanajizuia kula. Watu wasiache unafiki bwana. Hamna funga hiyo. Wakristo kuna sehemu gani Wakristo wanasema wafunge kujizuia kula wapi? Chakula kile natakiwa apewe mtu aliyefunga, maana yake aliyejizuia na mchana Ramadhani kula. Jioni ndo anafutari. Sasa mtu anaitwa Paulo anaenda kumpelekea kadi afu anasema iftari. Sio iftari, ni chakula cha usiku ambacho Yanga walikiandaa kwenye mwezi wa Ramadhani.
Kwa hiyo Makawila, kwako wewe unaona klabu yako ya Young Africans kwenye hili wamelikosea?
Mimi nadhani wangeenda kwenye watu ambao wanahitaji wana mahitaji ya kupewa iftari, wawe wanazitoa zile kadi kwa watu waliofunga ambao ni Waislamu ndio wanafunga kwenye mwezi wa Ramadhani. Kwa sababu kila mwaka huwa wanafanya hivi. Hiyo miaka mingine inaungana kwa lazima. Maana mara nyingi imekuwa inaonekana ni trending tu, watu kutafuta trend, kujaza waandishi wa habari. Wewe unaita unasema iftari, unaalika waandishi wa habari 150. Sasa hiyo iftari tena unatafuta sifa tu. Hiyo sio iftari bwana. Ibada haiwezi kuwa hivyo, sababu iftari ni ibada hii. Lakini watu wanahusisha na mambo mengine ya kutafuta kiki na nini, sasa inakuwa haileti maana. Mimi sidhani kama ilikuwa ni iftari, ni chakula cha jioni ambacho Yanga walialika watu wengine wanaowafahamu kwenda kula basi, lakini haikuwa iftari.
Lakini Makawila, tukiachana na hilo, tumeshuhudia hapa wazee Mbalimbali baada ya dabi kugairishwa na bodi ya ligi kutoa barua yao, Young Africans wametoa matamko yao, huku tukishuhudia Young Africans wakiwa na msimamo kuwa hawatacheza tena dabi nyingine na Simba Sports Club, huku taarifa nyingine zikisema kuwa tayari wameshatinga kasi wakitoa malalamiko yao kuvunjwa kwa kanuni na bodi ya ligi, lakini wao wanachodai ni alama tatu. Tumewasikia wazee wa Dodoma, wazee wengine, wazee wa Zanzibar nao wametoa tamko, lakini jana pia wazee wa Dar es Salaam nao walikuwa wanatakiwa kutoa tamko.
Dar es Salaam hakuna wazee kwanza, ni wauni tu.
Wewe
Dar es Salaam kuna mzee bwana. Wazee wote waliozeka Dar es Salaam 80% wauni tu. Sasa watu wa kuwasikiliza kwenye mambo. Kwanza watu wote ambao wanaangania mechi isichezwe ni wauni tu, ni wajinga, hawajui nini wanafanya. Hata hiyo kesi yenyewe wanaing'ang'ania, mara mwisho kusikia Yanga ameshinda kesi kasi ni lini? Atoke mwana Yanga baada mara mwisho Yanga ameenda kasi kashinda kesi. Sasa tunaenda wote tunakula za uso tunarudi tu. Kwa sababu sisi tushazoea mazingira mpira wetu kubeba beba hapa kwenye kanuni na sheria zetu za hapa nyumbani. Huwezi kwenda kwenye kanuni na sheria zilizonyoka kwenda kashinda. Sisi mazingira mpira wetu ndio huo. Kwanza hawa wanaoangalia mechi zichezwe ni wajinga, yani hawajui nini wanasema na nini wanafanya. Kwa sababu hii shirikisho la mpira Tanzania na bodi ya ligi ni kitu kidogo sana kwenye hii mitimu miwili. Yaani mitimu miwili ya Simba na Yanga ni habari kubwa sana kwenye nchi kuliko hiyo TFF na bodi ya ligi ambao wanaizungumza. Yaani Simba na Yanga hawezi kuamuliwa mambo ya Simba na Yanga kirahisi kama wanavyojua wao. Yaani haiwezi kuwa sasa wewe unatoaje pointi za Yanga kwa mpa Simba kirahisi? Wewe mara mwisho kuona pointi za Yanga anapoa Simba au za Simba anapoa Yanga kwenye nchini ni mara ni lini? Kwa sababu dabi tumeambiwa dabi 2000 na ilikuwa na ngapi na 21. Kiongozi wa bodi ya ligi anasema Yanga atakuwa kushusha daraja. Mbona kushushwa sasa kama kanuni zisema hivyo? Maana yake unagundua ni mijidude mikubwa hii. Hawezi ya bodi ya ligi na TFF kufanya kama watu wanavyofikiria. Kwa hiyo mimi nafikiri mpira uchezo. Alafu kama hawa Zanzibar wanawazungumza, wao wanaongelea hizi timu kama nani bwana? Wao wana timu zao kule.
Wazee wa Yanga kutoka Zanzibar,
Wapi sasa? Hii Yanga sio timu ya Zanzibar. Sio wangu waunde timu zao kule, kuna mashirikisho. Kuna mashirikisho. Hata kutupandisha hasira tukaja kuvunja mpaka makamera. Watu kuna shirikisho kule lipo na timu zipo kule. Wao timu zao zinaenda kwenye makombe ya shirikisho na klabu bingwa wanazipeleka, wanaziunga kwa Arabu kule, zinaenda zinalala huko huko, zinapewa hoteli, zinapewa chakula, baadaye zinafunga goli 10 zinarudi hapa. Kwani singetengeza timu zao? Wao ni Wazanzibari na timu zao za Zanzibar. Wanashughulika na timu zao huko za nini? Wao na shobo. Hiyo hizi timu haziwahusu. Hizi timu ni watu za sisi huku. Mbona hata tushangilii Mlandege na Malindi kule? Zipo timu zao kule. Mausetu, Mlandege, Malindi, KMKM, sisi zipo kule. Sasa kwa nini wasishughulike na hizo, wanashughulika na timu za huko ni?
kwani Makawila, kwa kuona unavyoona matamko haya ya wazee ndo yanaweza yakachochea kuleta mtafaruku mkubwa zaidi?
Wanachelewesha muda mechi kuchezwa tu, wala hawezi kuleta mtafaruku wote. Mechi iko pale pale itachezwa. Ni kuchelewesha muda tu. Na wale Sikalia sana najua watu wengi wa Simba hizi timu kuna wajinga wajinga wengi. Kwa hiyo naye huwa anakaa kimya kuacha lopoke lopoke, lakini baadaye inatoka tamko moja mechi inachezwa. Mimi nakwambia mechi lazima ichezwe Salumu. Simba na Yanga hawezi kupola pointi za Yanga kwa mpa Simba au kupola pointi za Simba kwa mpa Yanga. Hakuna. Hilo jambo ni gumu. Na nimepata habari za chini chini kwamba rais amesusia mzigo huu. Wamalize wenyewe. Sasa sio engineer, rais mwenye nchi bwana.
Engineer Said.
Sasa hizi rais wa nini bwana? Wewe ukisema rais huwezi kusema engineer Hersi bwana. Engineer Hersi anatambulishwa kwa rais wa Yanga. Kusema rais ni mmoja tu kwenye nchi hii. Amasusia ni jambo amalize wenyewe Salumu. Kuna kazi, safari kuna kazi kweli kweli. Na mimi nasema rais ashikilie hapo hapo. Sisi tuko busy saizi na watu wako busy kwenye Chama cha Mapinduzi, wako busy na uchaguzi huko nakuja. Wewe kuja ukaleta habari zako za mpira hizi. Nyinyi mmesema mna chama, mmeunda na mabodi. Amueni wenyewe malizeni huko.